Nani? Nani jamani? Nani? Nani?
Wewe umekuja tena?
Unadhani nitaenda wapi tena Nazila wangu?
Unanihitaji Nazila wako mtu sina hata hisia na wewe.
Naamini siku moja kila kitu kitakuwa sawa. Nimesema vizuri, si ndio? Nimekuletea zawadi ya ua.
Hivyo una akili kweli wewe? Mimi mwenyewe hapa nauza maua, eh? Alafu unaniletea zawadi ya maua kweli?
Sasa kama mtu anakupenda, akuletee zawadi gani? Eti Nazila.
Vipi kama wewe mtu hakupendi?
Usiseme hivyo bwana. Unajua mimi najisikiaje? Tuache yote yapite. Ukweli moyo wangu umeanguka kwako.
Unanipenda, si ndio?
Ndiyo.
Sasa sikia, zawadi ya kwanza ninayotaka kutoka kwako ni kifo.
Nani?
Kifo?
Ndiyo. Kama nitakupenda basi nitapenda mzimu wako. Ufe kwanza kisha ndo tuwe wapenzi. Vipi? Unaipokea ofa yangu?
Sasa mbona unaletea habari za kizombizombi Nazila? Wewe umekuwa na wapi mizimu ikaoana?
Ndio kwa mara ya kwanza mzimu wako utanioa. Kama hutaki sepa na usikanyage tena hapa kwenye bustani yangu.
Kitu ambacho hujui, hakuna mtu yote anayekupenda hapa duniani zaidi yangu mimi.
Basi fikiria juu ya ofa yangu. Kwani mimi nimekataa?
Tatizo lako Nazila, mimi niko serious. Wewe unaleta makuzi. Hebu kuwa mtu mzima basi.
Sikia kibwana, hilo ua lako la beiche mtafute mshamba mwenzio wa kumpa. Mimi hapa ninayo kibao. Halafu ujue mimi na wewe hatuendani na haitokuja kutokea miujiza mimi na wewe kuwa pamoja. Kila unapokaa kumbuka hiyo kauli.
Kwani mimi nina tofauti gani?
Huna tofauti yoyote.
Sasa kwa nini unanifanyia hivi?
Sikupendi. Unajua nini? Sababu ni moja tu kibwana. Sikupendi.
Nazila, jina lako linachanua kwenye moyo wangu. Wewe ni kama nyota inayong'aa maishani mwangu. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Kufanya chochote. Ataniambia nijue. Hebu ngoja niandike chengine. Wewe ni kama jua angavu, ukizima sina mwanga maishani mwangu. Ah, mdogo.
Wewe unaongea na nani?
Hamna, nilikuwa naimba tu hapa.
Wajifunza kutongoza?
Kutongoza? Hamna, mimi nilikuwa naimba tu. Mbona hivyo? Panga mkononi wangu. Tungekuwa na mashamba nisingekuuliza.
Hapo vipi?
Hapo poa. Ah, mbona unaficha huko sasa?
We tulia, we unapewa. We mimi nitakudhulumu ndugu yangu. Hapo vipi? Si fresh?
Hapo fresh.
Basi poa ndugu yangu. He, wewe huyu mwizi au mwizi? Si mtoto wa kike jamani.
Yaani kuna msichana kaniibia katika mazingira ya kutatanisha. Nikimkamata. Yaani mimi jela, yeye mochwari.
Kwanza toa panga lako kwenye uso wangu, handsome mimi. Pili, kwa nini uwe uende jela? Ah, maisha huru unamwachia nani? Umechanganyikiwa mdogo?
Yaani mimi kuibia na binti mdogo vile. Kanikumba tu. Akaniambia samahani, nikamwambia umependeza. Kumbe napendeza na waleti yangu.
Mimi sina jibu na utanitoa macho. Au atakuwa chuma ulete.
Chuma ndio nini?
Ni mwizi anaiba kutumia nguvu za kichawi. Yaani unatafuta, yeye anatumia.
Nikimkamata nakata shingo yake. Kwa nini ameniibia?
Sio kichake mfano. Yaani kuiba waibe wengine alafu mifano tuonyeshe sisi. Imekuwa sawa kukuibia.
Unasemaje?
Itakuwa chawa nimekuibia.
Yule kweli chawa. Maana pap sekunde tu kaondoka na waleti yangu. Afu unajua ilikuwa na shilingi ngapi?
Sikia mama mdogo. Wewe nenda ndani kapumzike. Huyo mwizi tutampata. Wakati tunakuja simu hapa nilikuwa naimba. Nina jambo la kufanya.
Unaimba wapi wewe? Na kati ulikuwa unajifunza kutongoza hapo. Hizo njia jomba zako wote washapita hizo. Sijui mmerisi kwa nani aliyekuwa hajui kutongoza.
Au sio?
Ah, Loketi au Wenoli?
Hujaona mtu na mimi sijafika.
Dada, kuna umeniona kuna dada fulani hivi maji ya kunde mwembamba alikuwa anakimbia.
Kwa nini usisalimie kwanza?
Yaani kwa mwendo wake hawezi kwenda popote, lazima ningemkuta hapa.
Kwa hiyo hiyo ndio silaha ya kumbonda naye.
Ungenijibu kwanza basi dada, kama amepita hapa, unajua anazidi kwenda.
Aende wapi bwana? Ah. Wewe mwenyewe tu umekuja kwa njia ambayo sijaipenda. Ah.
Yuko wapi niambie, ana pesa zangu.
Yuko humo ndani. Kamchomoka mulia huko nje.